Tuingie sasa katika mtukati yetu ambapo leo tunazungumzia swala zima la ni hatua zipi za kufuata pale mtu unapokuwa umekumbwa na kashfa ambazo sio za kweli. Nakumbuka shuleni, chuoni niko DSJ pale Dar es Salaam School of Journalism, mwalimu wangu alinifundisha miongoni mwa ethics za journalism ni kuepuka defamation, kwa sababu tuliambiwa defamation is a statement whereby calculated to injure the reputation of another person or company. Yani ni sentensi ambayo inatafsiriwa yenye kumshushia hadhi mtu mmoja au kampuni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna fakta mbalimbali hapo tulifundishwa endapo utakuwa umefanya defamation, lakini hii nitakuwa najua mimi kwa sababu nilisoma DSJ.
Ndio.
Wewe je, ambaye mtazamaji, tuko kwa ajili yako kukuelimisha, kukuhabarisha, utajuaje? Ndio maana tumekuletea hapa Ernest Bahati ambaye yeye ni wa
Ernestila.
Ernestila.
Ernestila Bahati ambaye yeye ni mwanasheria wa akili ambaye yuko kwa ajili ya kutuelezea leo kuhusiana na topic hii ya defamation. Ni hatua zipi mtu uzifuate endapo utakumbwa na defamation ama kashfa. Karibu bibie mrembo kabisa, tuko naye hapa kupitia video call.
Ernestila Bahati.
Kama unavyofahamu katika kipindi hiki cha corona hatutokuwa na wageni hapa studio, na badala yake tutakuwa tukifanya video call. Ni mrembo sana mashallah. Karibu bibie, karibu Ernestila.
Mzuri kweli kweli jamani.
Ernestila, mambo vipi?
Habari zenu?
Tunakukaribisha sana Ernestila, yeye ni senior associate pale Breakthrough Attorneys ambaye leo ameamua kujiunga na sisi ili tuongee kuhusiana na swala la defamation. Kama mwanne ambavyo amewapa definition, naona vizuri kabisa, yani amekremisha.
Ameenda shule huyu binti.
No, amekremisha mpaka today. Unajua biology is the study of living organism.
We?
Kakremisha defamation ni nini? Sasa kutoka kwako tungependa kusikia Ernestila kwamba mtu ukisema defamation au hizi kashfa ambazo mtu au maneno ambayo sio ya kweli kwenye terms ya kisheria ni nini?
Okay, asante sana. Kwa lugha nyepesi tu, defamation ni maneno ambayo yameongelewa na mtu yakawa published, yakawekwa kwenye public domain, either kwa mdomo ama yaliandikwa kwenye gazeti ama any other printed media ambayo yana effect ya kuharibu reputation ya mtu, ya kutarnish reputation ya mtu ama organization husika. Kwa lugha nyepesi sana.
Okay. Sasa pale mtu kwa mfano ukiwa umechafuliwa, let's say wewe umechafuliwa binafsi au kampuni imechafuliwa au association imechafuliwa, una haki zipi?
Okay, kisheria pale unapoona kuna habari ambayo imetoka ambayo imekuchafua wewe, una haki ya kuseek redress kutoka mahakamani, kwamba ukaenda ukafungua kesi na ukadai sasa, ukaomba either uombwe msamaha na hiyo source ya hizo defamatory news, ama ulipwe fidia kutokana na the damage ambayo imesababishwa kwenye reputation yako kutokana na publication ya hiyo taarifa ambayo ni defamatory kwako ama kwa kampuni yako.
Okay, Ernestila, kwa defamation umesema hapa zipo za aina mbili.
Okay.
Kuna ya defamation mtu ambaye anaweza akakudefame wewe kwa mdomo au kwa maandishi. Tukija kwa maandishi tayari utakuwa una ushahidi, pengine mtu aliandikwa kwenye gazeti kwamba huyu ni fisadi, alafu mwisho wa siku kumbe sio fisadi, atachukua ile gazeti kama ushahidi wake. Lakini kuna hii oral, mtu kwa matamshi, mdomo kwa mdomo, mpo wawili, umemtukana labda mtu au umemtolea kashfa, huu ushahidi wake hii inakuwaje kwa huyu mtu ambaye anakwenda kulalamika sasa?
Okay, asante. Ni kama ulivyosema, ni kweli pale ambapo defamation imefanywa kwa njia ya maandishi, it's easy to prove, utaleta hilo gazeti, lakini defamation inapofanywa kwa maneno, kwa njia ya mdomo, utafungua kesi mahakamani kutaka kulipwa, lakini ushahidi nao utakuwa ni watu ambao walikuwepo wakati hayo maneno yanaongelewa. Huyo mtu utamleta mahakamani kusema kwamba ni kweli nilikuwepo siku hii na hii na nilimsikia fulani akisema moja mbili tatu, vitu ambavyo sio kweli, na vimepelekea kuharibu reputation ya huyu mlalamikaji kwenye jamii inayozunguka. So katika defamation ya kwa njia ya maneno, the most important thing ni kuwepo kwa watu ambao walisikia hayo maneno yakiwa yanaongelewa, na hao watu ndio watakaokuja sasa kama mashahidi mahakamani ili kuweza kusimama na kusaidia kwenye kesi yao.
Okay. Tuzungumzie mitandao, Ernestila. Mitandao ya kijamii sasa hivi inatumika sana sana kuchafua watu. Kama umechafuliwa kwenye mtandao wa kijamii, unatakiwa ufanye nini ili kupata haki yako?
Okay. Kuna sheria inaitwa Media Services Act ambayo yenyewe ina provide for redress kwa mtu ambaye anaamini kwamba amekuwa defamed either kwenye gazeti ama kwenye electronic, wanasema electronic communication, ambayo electronic communication ina cover pia social media. So chini ya hii sheria, pale ambapo kuna taarifa ambazo sio za kweli na zimekuharibia wewe labda biashara yako, una uwezo wa kwenda mahakamani kama nilivyosema hapo mwanzo, una uwezo wa kwenda mahakamani na uka file petition under this act, the Media Services Act, na uka seek remedies kutoka mahakamani. Unaweza ukaomba, ukawa unataka kuombwa msamaha, unaweza ukawa unataka huyo the party that made the statements in social media i retract hiyo statement kwa kupublish kitu kingine kwamba statement kwamba nilichosema previously was not correct. Ama unaweza pia ukaomba fidia kwa njia ya fedha kama damage to as damages, whether ni punitive or general, but ni ukaomba fidia ili
Kukucompensate.
nashindwa kupata the right words, but ukaomba fidia ili kukufidia kutokana na the damage that was done to your reputation. Yes.
Aha. Sasa kuna tumekuwa tumeona kwa mfano kama mtu akichafuliwa au mtu kukiwa na hizi defamations za hapa na pale, habari ambazo si za kweli, yule mtu ambaye amechafuliwa huaga anatoa statement. Sio wote, lakini kuna baadhi tunaonaga wanatoa statement ku retract kile ambacho labda kimeandikwa, kimesemwa au kimeongelewa. Huwa wanasema kwamba hapana, hii huaga wanatoaga statement. Hii inashauriwa kwamba ni lazima ikiongelewa hiyo ni lazima wewe utoe hiyo statement kwamba hapana, hii si kweli.
Aha. Kisheria hakuna hiyo obligation at all. The law does not impose hiyo obligation kwamba endapo umechafuliwa lazima na wewe usimame ujitetee. Hiyo obligation haipo. So mwisho wa siku inategemea na huyo mtu mwenyewe ambaye amechafuliwa. Kuna mwingine ambaye kuliko kusimama na yeye kuita vyombo vya habari kusema kwamba whatever was said was not correct, anaona no, there's no point in doing that, atafuata procedures as provided under the law ya kwenda mahakamani ama kutafuta wakili amwandikie a demand notice huyu mtu a retract statements ama kudemand msamaha kutoka kwake. So kisheria hakuna obligation ya wewe ambaye umechafuliwa kusimama na kukanusha, haipo. So mwisho wa siku it depends on wewe mwenyewe unaonaje. Kama unaona kwamba itakuwa na nguvu zaidi katika jamii na itakusafisha mapema zaidi endapo wewe uliochafuliwa utasimama na kukanusha hayo ambayo yalikuwa yameongelewa kuhusu wewe, unaruhusiwa kufanya hivyo.
Okay.
Yes.
Ernestila, katika defamation inategemeana na mtu social status yake katika jamii ikoje. Kwa mfano, mimi Mwanne Athmani nimefanyiwa kashfa, alafu mtu mwingine tu yupo tu huko hajulikani amefanyiwa kashfa. Kwa kawaida unatakiwa mimi unisafishe, nikihitaji unisafishe, unatakiwa unisafishe according to my social status. Nafahamika vipi katika jamii? Nafahamika Tanzania nzima, nafahamika Afrika Mashariki, nafahamika duniani. Au wewe unaitaka kufanyiwa kusafishwa, pengine unajulikana tu mtaani kwenu hapo au unajulikana wapi? Swali langu liko hivi, kwa uzoefu wako katika kazi zako ambazo umekuwa ukizifanya, kesi kama hizi ambazo unakuwa umekizipokea mara kwa mara, unadhani Watanzania ama jamii kwa ujumla inauelewa juu ya masuala haya ya defamation, kwamba endapo wewe utakuwa umechafuliwa lazima ujijue kwamba wewe upo katika kundi gani, social status yako wewe inakuchukulia ni mtu wa aina gani, ili uende kufidiwa kwa kiasi kile ambacho na status yako uliokuwa nayo, ama hawajui chochote huko mtaani?
Okay. Mimi naamini kuelewa kwa sasa hivi kutokana na nyakati ambazo tunaishi, sijui nadhani labda social media na utandawazi ambao ume prevail right now, uelewa upo. You cannot compare the way watu wana perceive hivi vitu na the way they were perceiving the same in the past 5 years tuseme. Kwa hiyo uelewa upo, lakini kidogo bado ni wachache ambao wanakuwa wako tayari to take the extra step of actually going to court and kutaka kulipwa fidia ama kutaka kushtaki na kutaka kuombwa msamaha. Kwenye hilo sio wengi ambao kweli mtu anaweza kuwa defamed na yuko disappointed na ni kweli reputation yake imeumizwa, lakini akiwaza going to court and the process, the whole process involved, kwa sababu kesi haitachukua siku moja, it's a process that could take a while. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanaishia katikati, atasimama yeye mwenyewe kukanusha labda yaliyoongelewa, lakini hata ipush to the next stage ambayo ni kwenda mahakamani, kwa sababu mwisho wa siku fidia ambayo utaomba mahakama itabidi iassess standing yako wewe kwenye community ikoje na the amount of damage that was actually done to your reputation. Just because umeenda mahakamani ukaomba ulipwe bilioni 1 kama fidia, haimaanishi kwamba mahakama itatoa tu hicho kitu just like that. So naamini uelewa upo, lakini wengi wanakuwa reluctant kufika huko mbele, kuchukua further steps za kwenda mahakamani for various reasons, labda mtu hataki usumbufu, lakini pia kuna gharama ambazo ziko involved. Mtu anawaza itabidi nitafute wakili anisimamie kwenye kesi yangu, so at the end of the day they opt to just make kusimama wenyewe na kukanusha statement, the defamatory statement that was made against. Sijui kama nimekujibu, Michael.
Sawa sawa.
Okay, na je, kama habari ambazo zimesambazwa za kuchafua mtu ni za kweli, bado una haki ya kwenda kufungua mashtaka kwamba habari hizi ni za kweli, lakini sijategemea kwamba zinaweza zikawa zimewekwa public zikafanya mimi nichafuliwe na vitu kama hivyo?
Hapana. Okay. Sheria ambayo ina provide kuhusu hii issue ya defamation imestate very clearly kwamba hakutakuwa na adhabu yoyote ama swala hili halitachukuliwa kama defamation endapo hilo swala ni la kweli, hilo swala ambalo limekuwa published ni la kweli na limekuwa published kwa manufaa ya umma. Okay? So the law is very specific. Hiyo part ambayo imesema kwamba haitakuwa defamation kama ni kweli, imesema it has to be kwamba ni kweli, lakini pia iwe imekuwa published kwa manufaa ya umma. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kama wakili, mteja akija kwangu analalamika kwamba kuna moja mbili tatu, hiki kitu ni kweli, lakini kimenichafua, na unaamini kwamba huyo mtu aliyekipublish amepublish kwa ajili ya kukuchafua ama kukuharibu, bado nitamshauri mteja wangu aende mahakamani, kwa sababu sheria imesema ukweli peke yake hautoshi, inabidi iwe kwamba hiyo habari ni ya kweli, lakini pia publication imefanywa kwa ajili ya manufaa ya umma. So mimi nitamshauri mteja aende mahakamani and then huyo party, the defaming party, aje aelezee kwa nini alikuwa anaamini kwamba whatever he published would have a positive impact on the general public. Yes.
Okay, Ernestila, kuna tofauti ya adhabu labda kwa mtu ambaye amekuchafua kwa hivi kwa mdomo na ambaye amepublish kabisa, yani kile kitu ambacho kitaishi miaka na miaka na miaka, na ile tu amekutolea maneno, labda kuna witnesses wamesikia ndio, lakini ni maneno tu na kile ambacho kiko published.
Okay. Now, kama nilivyosema mwanzoni, hakuna sheria ambayo imesema kwamba mtu akiandika habari za kumchafua mwingine anatakiwa kumlipa shilingi kadhaa kama fidia. Hapana. Mwisho wa siku mahakama inakaa chini na kuassess the extent of the damage. So obviously extent ya damage ambayo itafanywa kwa mtu ambaye ameongea tu wakasikia watu kadhaa na damage ambayo itatokea kwa say nini, an article being published by a newspaper ambayo ina wider circulation ni tofauti. Kwa mwisho wa siku mahakama inakaa ina assess hivi vitu kabla haija award haijatoa adhabu kwa mhusika.
Kuna tofauti gani kati ya ku defamation na kumdefame mtu na kumtukana mtu? Kuna ile kwamba let's say umemtukana mtu na mwingine umempa kashfa ambazo si za kweli, labda habari ambazo si za kweli za kumchafua. Sasa hapa kidogo mtaani kuna kutofautisha hapa. Kisheria kuna tofauti gani?
Okay. Na kumtukana mtu sio na defamation ni vitu viwili tofauti kabisa. Defamation tunaongelea habari ambayo haina tusi hata moja, not necessarily kwamba ina matusi, lakini ina negative impact
Yeah.
Mm.
kwenye reputation ya mtu ama reputation ya hiyo organization.
Yeah.
Wakati unapoongelea matusi nao hapo kidogo kuna more classification, kwa sababu kama ni mtu ambaye amepost matusi kwenye social media forum, hiyo ita fall under sheria tofauti na hii ambayo nilikuwa naiongelea ya Media Services Act. Kwa kuna Cyber Crimes Act ambayo imeregulate kwenye issues kama hizo za matusi mitandaoni. Kuna different offenses under that particular act. So defamation ni kitu tofauti kabisa na matusi ni kitu tofauti kabisa, na matusi mwisho wa siku yanakuwa prosecuted kwenye kama now it depends kama ni mtu amesimama akakutukana wewe, mko face to face, hiyo una uwezo wa kwenda kushitaki polisi in fact, kwa sababu it can be categorized as an assault on a person. So ni vitu, yani matusi kama matusi yanakuwa regulated na sheria tofauti tofauti. Kuna Penal Code, kuna Cyber Crimes Act, lakini defamation kama defamation ndo hii ambayo iko regulated kwa printed media na electronic media, iko regulated by the Media Services Act. Na kwa matusi ya mdomo then tutafuata general tort law ambayo utafungua kesi nyingine kama kawaida.
Hapo hapo kwenye kuongezea hapo kwenye swala la matusi pamoja na defamation. Kwenye swala la hii gossip au umbea ambao mimi labda nitamnong'oneza huyu hiki au nitamnong'oneza huyu hiki au nitaongea, hiyo pia ina count kama defamation, umbea, gossip.
Okay, umbea mwisho wa siku itabidi iangaliwe sasa, huu umbea yani ni umbea wa kweli, ni is it kwamba ni habari za kweli wewe umezisikia kuhusu mtu fulani ukamnong'oneza mtu mwingine, ama ni habari za uongo, na ni umbea kwenye forum gani pia? Ni umbea ambao umeupata wewe ukawa bila kuverify the authenticity of hiyo habari ukaenda kuipost kwenye social media. Nao tunarudi pale pale, kama ni kwa sababu umbea can be true, umbea can be false. Nadhani mnafahamu hiyo.
Yeah.
Kwa kama ni habari ya uongo na umepeleka kwenye social media, mimi kama mhusika nina uwezo bado wa kwenda kukimbia mahakamani na nikakushtaki kama vile umenidefame mimi, kwa sababu utakuwa umepublish habari ya uongo ambayo imeharibu reputation yangu. Na kama ni umbea kwamba ni mimi tu nimesikia nikaenda kunong'oneza shoga yangu, for it, yani for something to be categorized as defamation, kuna element ambazo lazima ziwe satisfied, na moja the very important element ni hii ya publication, kwamba mimi kumwambia tu mtu mmoja does not qualify as defamation, as publication.
Mm.
For it to be defamation, inabidi hiki kitu kiwe kimeongelewa kwa watu ama kimechapishwa na kikasomwa na watu wengi, na mwisho wa siku ikanifikia mimi ama ikafika kwa hao watu wengine. Yes.
Ernestila, sisi tukushukuru sana kwa darasa hilo ambalo umetupa leo kuhusiana na defamation. I hope watazamaji wameelewa zaidi na jinsi gani ya kufuata hatua pale ambapo wanahisi wamechafuliwa kwenye mitandao especially au sehemu yoyote. Tunashukuru sana Ernestila.
All right, thank you. Asanteni sana.
Okay.
Okay, karibu.
Tulikuwa na Ernestila Bahati ambaye ni senior associate pale Breakthrough Attorneys, tukiwa tunaongelea kuhusiana na defamation, yani kashfa hii Kwa Kiswahili kashfa,
Mm.
Kashfa.
eh? Habari za uongo, kumpandikizia mtu, yes, habari za uongo.
Kumkashfu mtu.
Na kikubwa ambacho ameongea, amesema kwenye sheria hii ya defamation kikubwa ni publication. Sasa huu uongo au hii kashfa hii imekuwa was it nani publicated kwanza? Kulikuwa na publication yoyote? Alafu hata kama ni kweli, unajua kuna mtu unaweza kawa kuna habari ambazo ni kweli, ameongea hapa, amesema kwamba hata kama wewe mimi una habari zangu za kweli, umeamua kwenda kunichafua huko, lazima kuwe na kitu kimoja, kuna kitu ambacho cha msingi umeenda kunichafua kwa manufaa ya nani? Umeelewa? Ilikuwa manufaa ya public ili ilibidi, au ilikuwa tu kwa manufaa yako wewe tu unichafue? Kwa hiyo hata kama habari ni za kweli, haisemi naenda kukushtaki. Kwa nini unichafue?
Ndio.
Umeelewa Mwanne?
Ndio.
Kwa hiyo it doesn't matter. Tumeona hapa yule kesi inaendelea hapa ya yule mchekeshaji Dulvani. Kuna picha ambazo zinasambaa, watu wanaziweka. Nimeona ameweka pale waraka kutoka kwa mwanasheria wake kwamba hizo picha ni za uongo na watu wote wanaendelea kuzisambaza. Ni defamation kwake, inamchafulia yeye.
Ndio.
Kwa hiyo ametoa hilo onyo kwamba yoyote atakaye publish hizo picha yeye atawachukulia sheria. So ndio kama hivi, vitu kama hivi.
Ndio.
Nadhani mwamko umeanza kuwepo kwa
Mwamko umeanza kuja.
Na akumbuke miongoni mwa vitu ambavyo utapaswa uvifanye baada ya kuona umekosea, kuna kumcompensate mtu, kumfidia mahakamani sasa.
watu. Sasa hapo mahakama, sasa mahakama ndio itaamua whether ni kumcompensate au kutoa public apology, yani kulingana na jinsi ambavyo
Ndio. Sasa unaambiwa toa milioni 10, unaanza kujuta.
Tukio lenyewe lilivyo.
Damage hapo milioni 20, milioni 20 wewe una milioni 1 huna.
50,000 natoa
Alafu ela kumchafua mtu kwenye mitandao kisa una bando.
Yes. Yes. Yes, tunashukuru wote ambao mmetuangalia na wote ambao mmetuma maoni yenu kupitia akaunti yetu ya Instagram @DadasTV Show, lakini Facebook, facebook.com/eatv.tv. Tulikuwa live YouTube pia, YouTube channel yetu ya EastAfricaTV. I hope umesubscribe by now na unaangalia live kila siku, lakini kama uko nyumbani unatuangalia kupitia EastAfricaTV, the number one news channel. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mwanne pamoja na Najma.
kabisa.
Tukutane kesho, bye bye.